Kwanza wape ambao hawajapata kabisa, wape ambao hawajapata kabisa. Semeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Naam, ndugu zangu katika imani, katika maneno ambayo amezungumza Sheikh Sharifu Mselem, amesema kwamba kutakuwepo na dua ya Ahlal Badri. Unajua watu wengi wanaposikia dua ya Ahlal Badri wanafikiria ni mchezo au kawaida, lakini pia kuna baadhi ya watu ukitaja kwa Kiarabu hivyo hawaelewi ni dua ya aina gani, mpaka watajie kwa Kiswahili ndio anaelewa ni dua gani. Dua ya Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri imepachikwa na Waswahili dua majina mengi sana. Kuna baadhi ya watu dua ya Ahlal Badri wanaita Albadili, si tunasikia eh? Kuna baadhi ya watu dua ya Ahlal Badri wanaita nini? Albadili. Na imani watu wote tunajua dua ya Albadili namna gani inavyofanya kazi. Unasikia sehemu mbalimbali kwamba dua ya Albadili ndiyo ambayo inawafanya watu wanakuwa machizi. Kwa watu ambao wanaoiba wakisoma Albadili tu unakuta mtu anaokota makopo kwa dua ya nini? Ya Albadili. Lakini pia dua ya Albadili, kama kuna watu ambao wanaiba simu sijui wanadhalilika.